Ikiwa ni siku ambayo wengi walikuwa wanaisubiri kwa hamu na matukio mengi yakiwa yameendelea kuhusiana na siku ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo. Sasa siku ya Christmas kuna baadhi ya matukio yametokea katika nchi mbalimbali, na baadhi ya matukio hayo huenda ikawa imesababishwa kwa watu kufariki, watu kuwaua wenzao, kuto kuzizuia hasira zao na kuto kuzizuia furaha zao. Steven Yamba mwenye umri wa miaka 44, mfanyabiashara nchini Zambia, ameripotiwa kumshushia kipigo kikali mke wake wa ndoa Kangwa Mwango mwenye umri wa miaka 33 na kufariki dunia asubuhi saa 3 Disemba 25 siku ya Christmas. Mwanaume huyo alijaribu kumpeleka mkewe hospitali, lakini alipogundua mkewe kafariki, na yeye aliamua kukimbilia dukani kununua dawa ya kuulia wadudu akanywa na yeye kufariki dunia. Polisi nchini humo Zambia wamethibitisha kutokea kwa tukio hilo la wanasema uchunguzi wa awali umemuonesha mfanyabiashara huyo usiku wa saa 1 katika mkesha wa Christmas ndiyo alianza kumpiga mkewe hadi asubuhi, na mke huyo alipoanza kuwa hoi ndiyo akajifanya kutaka kumpeleka hospitali ambapo alikuwa tayari ameshafariki. Steven Yamba, kama nilikwambia mara ya kwanza, ana umri wa miaka 44, lakini kwa taarifa zingine ambazo zinazosemekana chini ya kapeti kwamba Steven Yamba alikuwa na matatizo ambayo ya akili. Mwaka 1998, historia ya maisha yake ilionyesha kwamba alishawahi kuugua matatizo ya akili. Wataalam nchini Zambia wamelithibitisha kwamba mnamo ndani ya mwaka huo, mwaka 1998, Steven Yamba alishawahi kuugua ugonjwa wa akili. Huenda labda ugonjwa wake wa akili ulirudi na huenda kumsababishia kifo cha kumuua mkewe siku ya Christmas. Baadhi ya ndugu na jamaa wa karibu wa Steven Yamba, yeye aliripoti na kusema kwamba Steven Yamba alikuwa na matatizo hayo, ni kweli, lakini alishapona muda mrefu. Kwa hiyo huenda labda hili tatizo limerudi tena, tatizo la akili hilo bado halijafahamika. Lakini tungoje na tusubiri. Ripoti za hospitali zinasema kwamba Steven Yamba anafanyiwa utafiti kwamba akili yake ilikuwa vizuri. Na kama mwaka 1998 Steven Yamba alishawahi kuugua ugonjwa wa akili, basi huenda matibabu wa hospitali nchini Zambia watakuja na kutuambia kwamba Steven Yamba ule ugonjwa wa akili ambao aliowahi kuumwa mwaka na 98 ulikuwa umerudi mwaka 2021 na ndo sababu ya kusababisha kifo kwa mke wake. Hizi ni taarifa ambazo sio nzuri kwa wanandoa hawa. Bibi Kangwa Mwango mwenye umri wa miaka 33 kifariki dunia baada ya kupigwa na kitu kizito na mumewe wa ndoa. Kwa hiyo ndani ya siku ya tarehe 25 ya mwezi wa 12 mwaka 2021 kulikuwa na matukio kadha wa kadha yalikuwa yamejiri katika nchi ya Zambia. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV. Usisahau kubonyeza alama kengele ili kuwa wa kwanza kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Tufollow kupitia Instagram, tunapatikana kupitia Ink Media, lakini vile vile usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Ink Media kwa upande wa YouTube.